Katika malezi bora ni mtoto wako akuone unajiweka mbali na mambo ya haramu, tena ambayo yana kiwango cha ukafiri.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد.
Bilmunasaba, mwezi huu tulionao ni mwezi wa Disemba, tukitafuta Januari. Mbele yetu pana sikukuu ziko hapo mbele, Christmas 25 ya Disemba na kuna mwaka mpya. Ndugu zangu Waislamu, kwa munasaba huu wa mazungumzo ya kimalezi, miongoni mwa malezi ni sisi kujizuia na a'yadil kufar, na sikukuu za makafiri wasiokuwa Waislamu. Tujizuie sisi na kutoa mchango wetu na ushiriki wetu kwa chochote, tuwazuie na watoto wetu. Katika malezi bora ni mtoto wako akuone unajiweka mbali na mambo ya haramu, tena ambayo yana kiwango cha ukafiri. Akuone ukimtahadharisha na kumwelekeza kwamba hayo hayatuhusu sisi Waislamu. Tuna sikukuu zetu mwanangu, kuna Eidu al-Fitr, Idi ya fitri baada ya Ramadhani, sikukuu yetu ile. Tuna Eidul Adha, tuna Idi ya kuchinja mwanangu, Idi kubwa, sikukuu yetu ile. Tena pana siku tatu pale ni kuchinja na kula nyama tu. Tuna Eidun usbu'iyun, tuna Idi ya kila wiki, Ijumaa ya kila wiki ni Idi kwa Waislamu. Hizo tu, hizo zingine hazituhusu mwanangu. Mwambie wazi, sisi Waislamu Pasaka haituhusu, Christmas haituhusu, mwaka mpya wao huu hautuhusu, hatuna sikukuu hiyo sisi kabisa. Jambo hili ni katika malezi. Sasa nichukue fursa hii, masiku haya yanakuja hapo mbele, malasaf, kwa masikitiko makubwa, wako baadhi ya Waislamu na wao wanajiandaa na sikukuu hizi. Kwa masikitiko makubwa sana, wana maandalizi ya sikukuu hizi. Unaona mtu anakwenda mbio, anatafuta nguo za sikukuu kwa ajili ya watoto au kwa ajili yake mwenyewe. Wengine utaona wako mbio mbio wakinunua kadi za mialiko, wengine tunaona wakinunua maua, wakipamba nyumba zao kwa maua na taa mbalimbali. Nyumba zinafanyiwa renovation, marekebisho, zinapakwa rangi nini bwana. Disemba hii bwana, si wajua msimu huu Waislamu hao. Hichi ni kiherehere na kimbelembele kwenye mambo ambayo hayakuhusu. Bali pana baadhi ya watu wanatoa fursa hata kwenye kazi zao. Wako Waislamu wana ofisi zao, wana viwanda vyao, wana biashara zao, wanatoa fursa za discount za kibiashara na ofa mbalimbali kwenye misimu hii ya Disemba. Anakuambia tuna ofa hapa kwa munasaba wa Christmas, Happy Merry Christmas, Happy New Year. Iko ofa hapa ofisini kwake, ameweka ofa za mwaka mpya na Christmas. Wengine kwenye maofisi yao ukiingia amepambwa ofisi za Waislamu, hujalazimishwa na mtu yoyote, ni kimbelembele na kutokujijua wewe. Kapamba ofisi yake mapambo ya Christmas. Na wakati mwingine posho zinatoka kwa wafanyakazi wake kwa munasaba wa Christmas na mwaka mpya na marupurupu. Na wengine Idi hawatoi hizo Idi zao, hakuna posho kwa wafanyakazi wala hakuna ofa. Idi amekula ndita, bosi anajitia elewi. Lakini Christmas kwa ajili ya kuigaiga mabosi wenzake, aonekane ni Muislamu anakwenda kisasa, Disemba hii maafa yanamwagika katika ofisi. Ittaqullah, mwogopeni Allah. Haya mambo ni ya hatari kwa sababu yanafungamana na itikadi. Maulama wanasema a'yadul kuffar, sikukuu za makafiri, ni haramu kushiriki Muislamu kwa njia moja au nyingine, kwa sababu li'annahu min at-tashabbuh bihim, kushirikiana nao katika sikukuu zao ni sehemu ya kujifananisha na wao. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametukanya, ndugu zangu, hadithi ya Abdullah ibn Umar inda Imam Abi Daud, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yoyote ambaye atajifananisha na watu ni katika wao. Kaumu hapa ni wasiokuwa Waislamu, min ahli kitabi wal mushrikin. Ukijifananisha nao ni sehemu ya wao. Sasa waandaa vyakula vizuri kwa ajili ya Krismasi, ya kuhusu nini? Wataka watoto wako wapendeze mwaka mpya, wewe wahusika na nini na mwaka mpya? Nani kakulazimisha? Ninyi hamna sikukuu zenu Waislamu? Lakini pia ulama wanasema almusharaka ma'ahum, kushirikiana na wasiokuwa Waislamu katika sikukuu zao ni kuonyesha mapenzi ya kuwapenda na kuwajali, na hilo jambo tumekatazwa na Qur'ani. La tattakhidhu alyahuda wan nasara awliya, msiwafanye mayahudi na manasara kuwa ni mabesti zenu, vipenzi vyenu. Jiwekeni mbali na hayo. Bali Allah katika suratu Al-Mumtahina, mwanzo wa sura kabisa, anatuambia ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliya tulquna ilayhim bilmawaddah waqad kafaru bima ja'akum min alhaq alayat. Enyi wale ambao wameamini, la tattakhidhu aduwi, msiwafanye maadui zangu, wa aduwakum, na maadui zenu, awliya, msiwafanye kuwa marafiki, tulquna ilayhim bilmawadda, mnayadhihirisha kwa wao mapenzi. Hongera bwana, tuko pamoja, happy Merry Christmas, Happy New Year, tumeuona, tumechaguliwa. Muislam kiherehere huyo. Mnadhihirisha kwa wao mapenzi, wakad kafaru bima jaakum min alhaq, na hali ya kuwa wamekufuru hao yale ambayo wamekujilieni katika haki. Wanaikufuru Qur'ani, wasema kitabu cha uchawi, kitabu cha majini, cha uongo. Muhammad hawamkubali, wanamkufuru wala hawaogopi. Wewe unaogopa ogopa imani yako unaficha ficha, wao hawaogopi, wanadhihirisha ukafiri wao, na ile ni imani yao. Kwa nini sisi tusidhihirishe imani yetu? Tumezuiwa na nani? Lakini pia maulama wanasema anna al-Eida qadhiyatun diniyya wa laysat adatun dunyawiyya, sikukuu zaidi ni jambo la kidini. Sikukuu hizi ni jambo la kidini, wala sio jambo la ada, sio desturi na utamaduni kama watu wanavyodanganyana. Huu ni utamaduni wetu bwana, sisi wa Afrika utamaduni wetu ni kushirikiana katika mambo yetu kama Waafrika. Kwenye mambo ya sikukuu sisi Waislamu hizo ni dini. Si hadithi iko wazi, hadithi ya Aisha radhiyallahu ta'ala anha, Mtume alayhi salam alizungumza maneno nyumbani kwa Aisha. Kuna mabinti walikuwa wanapiga dufu nyumbani kwa Aisha siku ya Eid, Eidul Fitri, ilikuwa ni Eid baada ya Ramadhani. Mabinti watoto wa kike wadogo wanasherehekea Eid nyumbani kwa Mtume alayhi salam, wanapiga dufu zao wakiimba. Akaingia Abu Bakrin fantaharahuma, Abu Bakar akawakemea, wacheni makelele hapa katika nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume akamwambia Abu Bakar, da'huma, Abu Bakar, waache hao watoto wa kike wapige dufu wacheze, da'huma, waache. Kisha akamwambia inna likulli qaumin ida wa hadha iduna, hakika kila watu wana idi yao, kila mataifa yana idi zao bwana. Wa hadha iduna, na hii Abu Bakar ni idi yetu hii, yaumul fitri, Eidul Fitri, tumetoka kufunga sisi bwana, waache mabinti wafurahi. Hadithi hii wanasema ulama ni ushahidi wa wazi kwamba mambo ya Eid ni mambo ya kidini, sio desturi na mila. Kwa hivyo Waislamu tuna sikukuu zetu kidini. Hao manasara na hao Mayahudi na watu wengine, si mabudha, makalasinga, mabaniani, na wao wana sikukuu zao kwa mujibu wa imani zao. Tusichanganyane imani hapa. Sisi hatuna habari ya dini mseto hapa. Ni Uislamu au dhidi ya Uislamu. Chagua moja. Chagua kwenye familia yako wataka nini wewe. Lakini miongoni mwa ushahidi, nikimalizia dalili hii ya kuharamishwa kushirikiana na ahlul kitabu wal mushrikin kwenye sikukuu zao, ni aya ile ya 72 katika suratul Furqan, Allah aliposema walladhina la yashhaduna az-zura wa idha marru bil-laghwi marru kirama. Allah anatoa sifa za ibadur rahman, sifa za waja wema, akiwasifia miongoni mwa sifa zao walladhina la yashhaduna az-zur, na wale ambao hawashuhudilii urongo, hawahudhurii mahala penye uongo. Wa idha marru billaghwi, na wanapopita mahala penye upumbavu, mahala penye upuuzi, marru kirama, huwa wanapita na heshima zao. Akipita mahali pana maasiya, pana mziki, si pana pombe, pana makahaba pale, anapita kama hawaoni, wala kioo ashushi wala ageuki. Wa idha marru billaghwi, waumini hao wakipita kwenye upuuzi na maasiya, marru kirama, wanapita kwa heshima zao. Angalia Ibn Kathir katika tafsiri yake, rejea wewe kwenye aya hii, anasema qauluhu ta'ala walladhina la yashhaduna az-zur, na wale ambao hawashuhudilii urongo. Ibn Kathir anasema qala Abu al-Aliya wa Taus wa Muhammad ibn Sirin wa Dhahhak wa Rabi' ibn Anas wa ghayruhum hiya a'yadul mushrikin. Ibn Kathir anawanukuu maulama waliomtangulia kwenye tafsiri yake, anasema maana ya aya hii, wale ambao washuhudilii uongo, asema qala Abu al-Aliya ar-Riyahi, amesema Abu al-Aliya wa Taus wa huwa ibn Kaysan wa Muhammad ibn Sirin wa Dhahhak wa Rabi' ibn Anas, vigogo hawa min ulama at-tafsir wal hadith, wanatafsiri aya wanasema hiya a'yadul mushrikin, uongo kwenye aya hii ni sikukuu za washirikina. Waumini hawahudhurii mambo hayo wala hawashuhudilii. Wanasema ulama, la yajuzu ihdai albitaqat, haijuzu kutoa zawadi za kadi, kadi za mialiko, kadi za pongezi na hongera kwa ajili ya Christmas au mwaka mpya. Wala bai'uha, wala kuuza hizo kadi za mialiko na hongera kwa ajili ya sikukuu hizi. Kama ni mfanyabiashara, tafuta biashara zingine, wacha njaa, maana hiyo njaa yako imetoka tumboni iko kichwani sasa, umekuwa mwehu kwa sababu ya maslahi. Tafuta biashara nyingine, njaa imekwenda pabaya hiyo, usiuze mambo hayo. Kadhalika wanasema ulama, kadhalika bai'ul wurud, kuuza maua kwa ajili ya kupamba sikukuu hizi, wal ashjar, kuuza miti. Pana watu ndio fursa leo watakata matawi ya miti na kuuza barabarani. Wal anwar, kuuza taa maalum za Krismasi na mwaka mpya. Wal maakulat, kuandaa vyakula kwa ajili ya hiyo, ukatengeneza keki ukaziandika Happy New Year, waziuza Happy Merry Christmas, waziuza, wajitia mimi natengeneza keki tu, unafikiri nipo mimi kwenye mambo ya wao wenyewe tu na hela zao umo. Yamekatazwa hayo na chochote ambacho kina munasaba na mambo haya. Tukizungumza hivi haina maana sisi ni maadui. Yale mambo yenye kufaa kushirikiana nao kwa mujibu wa Uislamu tutafanya, na tunaishi nao, tunauziana, tunanunua kwao, wanatuuzia.
Tunakopeshana, tunasalimiana, wakiumwa tunawatembelea hospitali, wanatutembelea. Kuna mambo tunafanya na wao, hao Mayahudi, hao Manaswara, Mabudha, Mabaniani, tunafanya nao, lakini mambo ya kidini ni mpaka. Weka mstari mwekundu Sheikh, wakun wadhihan, kuwa muwazi kwao, utaheshimika. Bwana ndugu yangu, hili mimi halinihusu, tutasameheana bwana, siji wala sitohusika na mambo hayo, kwa uzuri tu. Hizi ndio nasaha zangu kwenye nafsi yangu mimi na kwa Waislamu wenzangu. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabil kiram ajma'in, wa jazakumullahu khairan.